Mashabiki wa Simba waliopata ajali leo asubuhi, ajali hizo ambazo zimetokea siku ya leo zikihusisha mashabiki tofauti tofauti wa Simba waliokuwa wakisafiri kutoka maeneo tofauti kwa ajili ya kuja jijini Dar es Salaam kuisapoti timu yao kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly. Ajali ya kwanza ni tawi la Kiwira Rungwe la mkoani Mbeya ambapo imetokea katika eneo la Vigwaza mkoani Pwani na tulipata taarifa mapema. Lakini ajali ya pili ilikuwa ni wekundu wa boda kutoka Tunduma iliyotokea eneo la Doma mkoani Morogoro. Sasa wakati huu msemaji na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amefika katika hospitali kule wilayani Chalinze kwa ajili ya kuweza kuwaona majeruhi, ambapo tunaarifiwa pia vifo vimeongezeka na kufikia idadi ya watu wawili. Tazama hapa ambapo Ahmed Ally amefika na hiki ndicho ambacho amekizungumza, lakini pia daktari naye pia alikuwa na haya ya kuweza kueleza.
Maria kufika siku ya leo, na vile vile tuchukue nafasi hii sisi kama Simba Sports Club kutoa pole kwa mashabiki wote ambao walikuwa safarini wakija kuishabikia na kuipa sapoti timu yao ya Simba Sports Club. Tumepata taarifa ya kwamba wenzetu kutoka Tukuyu walikuwa njiani wakija Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuisapoti timu yao, lakini kwa bahati mbaya wakiwa Vigwaza wakapata ajali. Na kwa kweli tunaishukuru hospitali ya halmashauri ya Chalinze hapa Msoga kwa kuweza kuwapokea majeruhi wote na kuweza kuwahudumia. Tuseme tu asanteni sana kwa sababu huduma walioipata ni kwa kiasi kikubwa sana imechangia wengi wao kuwa na hali nzuri hivi sasa. Lakini tutoe pole za dhati kwa ndugu, familia, jamaa ya wale wote ambao ndugu zao wamepoteza maisha katika ajali hii. Kwa mujibu wa mganga mkuu wa halmashauri ya Chalinze ni kwamba watu wawili wamepoteza maisha, na sisi Simba Sports Club tunatoa pole zetu kwa ndugu na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Ilikuwa ni safari ya kwenda kuipigania Simba na tumetumia takriban wiki mbili kuwaita na kuwaomba wanasimba waje kuisapoti Simba yao, na kutoka Tukuyu wakajikusanya kwa umoja wao wakaja kuishangilia timu yao. Isivyo bahati na kwa mipango ya Mwenyezi Mungu hawakuweza kuimalizia safari yao, ikaishia Vigwaza. Yote haya ni mapenzi ya mashabiki na timu yao, na ndio maana sisi kama Simba tunaguswa moja kwa moja kwa sababu wao walikuja kutufuata sisi Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunao wajibu kuhakikisha kwamba tunasimama bega kwa bega na wao ili wapate mahitaji yote muhimu. Kwa wale ambao wamefariki, Simba Sports Club tutashirikiana bega kwa bega na ndugu wa marehemu kuhakikisha kwamba tunasafirisha maiti hadi kufika nyumbani kwao na kusimamia taratibu nyingine kuhakikisha kwamba ndugu zetu hawa wanastiriwa katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Na kwa wale wagonjwa vile vile tutapambana kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanahitaji mahitaji kadha wa kadha tuweze kuwasimamia wapate huduma. Na wale ambao wamepewa rufaa ya kwenda hospitali ya taifa Muhimbili, nako vile vile tutahakikisha kwamba tunasimama bega kwa bega na wao ili kila mmoja aweze kupatiwa matibabu mazuri na arejee katika hali yake ya kawaida. Simba Sports Club kwa maana ya management ya klabu ya Simba, bodi ya wakurugenzi, kwa pamoja tunatoa pole kwa wale wote ambao wameathirika na ajali hii, na imekuwa siku mbaya kwa sababu ukiachilia mbali mashabiki hawa kutoka Tukuyu, lakini wengine vile vile kutoka Tunduma ambao ni wekundu wa boda mpakani, na wenyewe vile vile wamepata ajali katika eneo la Doma. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye ajali yao hakukuwa na madhara makubwa, na sasa wameshaanza safari ya kutoka Doma kuelekea Dar es Salaam kwenda kumalizia shughuli yao ambayo wamekuja kuifanya. Lakini kwa hapa hapa waliopata ajali katika ajali hii wapo ambao afya zao zinaruhusu, na Simba Sports Club tutawagharamia kutoka hapa kwenda mpaka Dar es Salaam ili wamalizie safari yao pamoja na kuwapa tiketi za kuingia uwanjani. Kiu yao ilikuwa ni kwenda kumuona mnyama, kwa hiyo tungependa kuona tunasimama nao na tunawasaidia ili kutimiza kiu yao. Na mwisho kabisa tutoe pole kwa majeruhi wote na tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwarejeshea afya zao, warejee katika majukumu yao.
Kadebe ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze.
Leo asubuhi tumepata majeruhi wa ajali ya gari Costa ilikuwa ikitokea Tukuyu, ikiwa imebeba Watanzania wenzetu ambao ni wapenzi wa klabu ya Simba wakiwa wanaelekea Dar es Salaam kupata kushangilia timu ya Simba katika mechi yao leo. Ajali imetokea maeneo ya Vigwaza, tumepokea majeruhi 28 na maiti moja wakati huo. Lakini baadaye bahati mbaya yule mmoja hapo akafariki hapa, kwa tukabakia majeruhi 27. Katika majeruhi 27 ni watoto wawili, wanaume 15, akina wanawake ni 7. Kwa hiyo tumeweza kuwatibia. Nashukuru sana timu yetu ya dharura kutoka kituo cha afya Chalinze na hapa Msoga hospitali, tumekaa vizuri, tumewapokea, tumewatibia vizuri na wako katika hali zao ni nzuri, condition zao ni nzuri. Tumeweza kuwalaza wagonjwa 18 ambao tumewapumzisha. 18 ambao wana majeruhi tu ya majeraha ya kawaida ambao wanatibika hapa, tumeweza kulaza hospitali ya Msoga, wodi ya upasuaji wa wanaume na wodi ya upasuaji wa wanawake. Lakini pia tuna wagonjwa wanne ambao tunawapeleka, tunawalifaa tunawapeleka Muhimbili. Tumewasiliana na wenzetu wa mkoa, RMO mganga mkuu wa mkoa tumewasiliana naye kwa tukashauriana, akasema tuwapeleke Muhimbili tuone aina majeraha yao ya wagonjwa wao. Tunashukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze, tunashukuru pia mbunge wetu naye Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete alipiga simu, tumepata maelekezo, tumetoa ambulance 3 za halmashauri kwa zinawapeleka wapenzi hawa Simba Muhimbili. Hali zao ni nzuri, wanafahamu, lakini majeraha tu baadhi wamevunjika na majeraha kichwani. Kwa hiyo sasa hivi wanapelekwa Muhimbili. Na kwa baada hapo nashukuru sana msemaji wa Simba yuko hapa, Ahmed Ally amekuja kwa support wenzake. Kwa kweli ameonyesha moyo wa upendo sana klabu ya Simba. Kwa niaba ya halmashauri ya Chalinze tunawapa pole klabu ya Simba. Pia na mimi nawapa pole watani. Tunawatakia mechi njema leo, mpate kushinda. Basi kesho tutashinda wote, tutaingia nusu finali. Tuombee wenzetu wapone haraka. Wale ambao wamepoteza ndugu zao ambao ni wawili, basi tutaangalia kwa uwezo wetu tutawasafirisha waende Mbeya wakapumzike kwa amani.